Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Na imani nawe mtazamaji umeshaanza kujiandaa na tayari umeshaanza kujirudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa muumba wako, kwa moyo wako wote. Na basi karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini siku ya leo, ukiwa nami Dismas Moses katika Jumamosi tulivu kabisa, tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha kumrejea na kumrudia Mwenyezi Mungu, tukiaswa kurarua mioyo yetu na wala si mavazi yetu. Kwa hiyo basi karibu sana katika kipindi chako cha Kanisa Magazetini, tukikuletea uchambuzi ama vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu kama ilivyoandikwa. Na tayari ninayo mezani siku ya leo magazeti yangu, na nikianza na gazeti la Kiongozi bila kupoteza muda, nianze na habari kubwa kabisa inayosema uharibifu kanisa kuu Geita, viongozi wa dini wataka uchunguzi wa kina, wasema maswali mengi hayajajibiwa, takribani shilingi milioni 70 zinahitajika kukarabati. Tunatoa pole sana kwa wenzetu wa jimbo kuu la Geita kwa uharibifu huo na madhira hayo yaliyotokea katika kanisa hilo. Tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie neema na baraka tele pamoja pia na utulivu kwa wanajimbo wa jimbo la Geita. Lakini ukurasa wa 4 habari inasema kanisa Katoliki laja na mikakati kukabili ushoga ulawiti mashuleni, kutoka ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 8 msimamo wa kanisa juu ya njia za kisasa za uzazi. Ukurasa wa 3 habari ikisema viongozi sikilizeni mawazo ya waamini kabla ya maamuzi, Askofu Leburu. Huku balozi wa Vatican nchini Askofu Mkuu Angelo Accattino akiwasilisha hati yake ya utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan alipokutana na wanadiplomasia huko Ikulu Chamwino Dodoma Februari 27 mwaka huu. Askofu Mkuu Accattino ateuliwa na Baba Mtakatifu kuwa balozi mpya wa Vatican nchini Tanzania Januari 2, 2023. Na kabla ya uteuzi huo, Askofu Mkuu Accattino alikuwa ni balozi wa Papa wa Vatican nchini Bolivia. Kwa hiyo tunamkaribisha sana, tunampongeza sana, tunataraji kufanya naye kazi katika nchi yetu ya Tanzania popote atakapokwenda, nina imani atapokelewa vizuri sana. Basi turejee kwenye habari za ndani, na nikianza na habari kurasa wa pili, habari inasema Vatican na Usultani wa Oman waanzisha uhusiano wa kidiplomasia. Usishtuke kuona Vatican na masultani, mambo ya Oman, vitu vinakwenda vizuri kabisa. Lakini pia habari nyingine inasema Kardinali Ambongo achaguliwa rais mpya wa SECAM, lakini Ethiopia mwenyeji wa sinodi ya Kibara. Habari kutoka ukurasa wa pili. Nikiendelea basi ukurasa wa 5 habari inasema wanakijiji Kibakwe serikali wakubaliana kulinda amani, lakini usambazaji maji Iringa wafika 97%. Iringa sasa hivi usipooga umetaka mwenyewe, 97% si haba. Na basi niendelee ukurasa wa 8, makala inayosema msimamo wa kanisa juu ya njia za kisasa za uzazi, lakini sakramenti ya kitubio tiba ya roho, makala ukurasa wa 9. Wale mnaosumbuka na magonjwa ya kiroho, sakramenti ya kitubio ni toba kabisa. Lakini basi nihitimishe ukurasa wa 15 na makala inayosema mwelekeo wa shule za kanisa baada ya serikali kuondoa ada. Hii inahitimisha kurasa za ndani na za mbele gazeti la Kiongozi. Na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu nako nijue kuna yapi wanayotujuza, na nikianza na habari kubwa kabisa kurasa za mbele inasema uvamizi kanisa kuu Geita, waamini kufanya malipizi, kanisa kuu la fungwa kwa kufanya unajisi na kufuru. Habari kutoka ukurasa wa 4. Lakini pia ukurasa wa 5 habari ikisema wanaosaka miujiza wanyoshewa kidole, huku ukurasa wa 4 BOT ya waonya watoaji mikopo kausha damu. Kina mama zetu mmekuwa na mikopo mbalimbali na majina tofauti tofauti huko mitaani. Sasa BOT, Benki Kuu ya Tanzania, Bank of Tanzania, imewaasa na kuwaonya hao wenye mikopo yenu hiyo ya kausha damu. Kesi zimekuwa nyingi kweli kweli, kwa hiyo mujitafakari. Nikiendelea basi kurasa za ndani, kurasa wa pili habari inasema Morogoro yajipanga kunasua kaya masikini, lakini waamini watakiwa kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Ukurasa wa 3 miundombinu ya elimu kuboreshwa kutoka Mikumi, lakini RUWASA ya wahisha ufugaji mita za maji, habari kutoka ukurasa wa 3. Nikiendelea basi ukurasa wa 5 habari inasema wanaosaka miujiza kunyoshewa kidole, lakini askofu wa waasa masista kuimarisha utume wao. Habari kutoka ukurasa wa 5. Nikiendelea na gazeti hili la Tumaini Letu kurasa za ndani, habari za mataifa mbalimbali. Mkutano wa sinodi kufanyika Ethiopia, habari kutoka Addis Ababa nchini Ethiopia. Lakini jimbo Nairobi la vuna mapadri na mashemasi, habari kutoka Nairobi nchini Kenya. Maaskofu 10 waapishwa.
Kumradhi, maaskofu waadhimisha miaka 10 ya Papa, habari kutoka Lusaka nchini Zambia. Lakini askofu ataka Wakristo kutoa sadaka ya kweli Kasese nchini Uganda. Lakini basi turejee kwenye habari kutoka Vatican, na nikianza na habari kubwa kabisa nasema Papa kuzuru Hungaria. Anaendelea na ziara zake nchi mbalimbali na atatembelea nchi ya Hungaria. Lakini habari nyingine kutoka Vatican ikisema ni muhimu kuwa na ndoto za kiuchumi, lakini Papa ataka vurugu kusitishwa nchini nchi takatifu, kumradhi. Lakini basi nihitimishe kurasa za Vatican na habari inayosema Vatican Oman waanzisha mahusiano kamili. Sasa kitaka kwenda kule Oman, visiwa vya Uarabuni kule kuliko sheheni dini ya wenzetu Waislamu, mambo ni shwari kabisa. Lakini niendelee basi ukurasa wa 11, habari inasema Sangala alivyopanda bei kumfikia mbuzi. Ndugu zangu Wasukuma, mambo yakoje huko tena jamani? Mwangaluka, mbona bei ya sato inamfikia na mbuzi tena? Kwa hiyo sasa anayekula sato ni sawa na anayekula mbuzi. Asante. Lakini pia nikiendelea ukurasa wa 14, makala inasema wahanga wa vita vya mahangaiko Afrika. Niendelee basi ukurasa wa 19, makala ya watakatifu inasema Mtakatifu Kunegunda mjane na mfalme aliyeingia monasteri. Hii inahitimisha kurasa za ndani za gazeti la Tumaini Letu. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikianza na habari kubwa kabisa gazeti la Kiongozi kurasa za michezo na burudani nasema Raja Mamelodi hazizuiliki, kundi A kitendawili, ES Tunis kicheko, Simba Yanga safari ya matumaini. Niko na gazeti la Tumaini Letu na safari ya Simba na Yanga ni ya matumaini. Basi niendelee habari za michezo. Habari nyingine ikisema kila mchezaji awajibike kufunga magoli. Huyu ni kocha wa Everton anasema haya, na CAF yasikitishwa tena. Hii inahitimisha kurasa za michezo na burudani gazeti la Kiongozi. Kunako kurasa za michezo na burudani gazeti la Tumaini Letu, habari inasema kidedea kuwatibua wapinzani wa Simba, na hapa naona picha ya meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ally. Lakini pia habari nyingine ikisema maafisa wizara ya michezo watakiwa kushirikiana. Na naona kibonzo hapa kuna picha ya Simba amekanyaga mpira akisema kazi ndiyo imeanza, na sisi tunasema ndiyo kwanza tumeanza. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umeungana nami kuanzia mwanzo hadi kufika tamati kwa dakika hizi 10 za kukusomea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Kanisa Katoliki, gazeti la Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu siku ya leo. Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia niendelee kukushukuru wewe mtazamaji ambao umeendelea kufuatilia Jugo Media. Nikukumbushe tu bado unayo nafasi ya kuendelea kutegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitairejea 50 54 63 5. Na wewe ambaye unataka kuiandika kwa sasa, ikopi hata pembeni hapo kwenye karatasi, utaiwezesha baadaye. Ni 50 54 63 5, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Lakini pia nikusihi uendelee kufuatilia Jugo Media. Vipindi ni vingi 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 sana vinavyoweza kujenga kimwili pamoja na kiroho. Hapa ndio sehemu pekee unapoweza kuinjilika na kuimarika kwa kutumia bando lako tu. Hatuhitaji kifurushi chochote cha internet, pekee kinatosha kabisa kuweza kuyapata yote haya. Vipindi ni vingi, wito wangu na vinginevyo vingi. Endelea kubaki nasi Jugo Media. Kesho ni siku ya Dominika, tupo katika kipindi cha Kwaresma. Tuendelee kurarua mioyo yetu na wala si mavazi yetu. Nikushukuru sana kwa muda wako. Ulikuwa nami Dismas Moses na nyuma kamera ni director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.